Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amewataka madereva wa magari kupatiwa elimu ili kuepusha uharibifu na kuzuia uchakavu wa vyombo hivyo unaotokana na uzembe. Mheshimiwa Senyamule amesema hayo wakati wa uzinduzi wa karakana ya kisasa ya Toyota inayojihusisha na utengenezaji wa kisasa wa magari inayopatikana Nzuguni jijini Dodoma. Katika uzinduzi huo, Mheshimiwa Rosemary Senyamule alipata nafasi ya kuzunguka katika karakana hiyo na kujionea yale yote yanayofanywa na kampuni hiyo. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Naomba niendelee kusisitiza, mkurugenzi hapa amesema maneno mazuri sana. Mojawapo amesema madereva wanatakiwa waje wapate elimu, na mimi nisisitize jambo hili kwa taasisi zote za serikali, lakini na watu binafsi. Magari haya yana thamani kubwa sana kutokana na uwezo wake wa kazi na vyovyote vile, lakini ili thamani ile iweze kudumu, na mimi naamini mfano serikali tukinunua magari nategemea walau likae miaka 5 ndio uanze kusikia hadithi nyingine, lakini ukiona imekaa muda mfupi jua liko tatizo. Lakini mara nyingi tumejifunza matatizo mengi si yale ya mtengenezaji, matatizo mengine ni ya kwetu kwa sababu ya kutofuata maelekezo ya matumizi ya magari haya. Kwa mfano, tukwenda service kwa wakati, lakini magari haya tunaambiwa sasa ni ya kisasa sana, ambayo ni automatic. Sasa kama mimi nijifunzia ile ya gia hadi nije automatic au nijifunzia staff gia ile, ni lazima nije nipate elimu nzuri, nijue kabisa taa fulani ikiwaka ni kitu kingine. Kwa hiyo nimefurahi na mimi nisisitize watu waje ili wapate elimu. Lakini kwa sisi serikali na wadau wengine tumefunguliwa gereji hapa. Mimi nimepata bahati ya kuzunguka maeneo yote huko. Gereji hii ni ya kisasa sana na inatumia vitu automatic, kama siku hizi zinasema Tanzania Go Digital. Sasa na hii gereji imefanya Dodoma Go Digital, na sisi magari yetu yanafanywa kidigitali tu hapa. Maana ninaambiwa kuwa hata dereva anaweza akaondoka na gari naye akapewa kitu cha kufanya aone hali ya gari yake akiwa barabarani. Hayo si mambo madogo kuletewa nyumbani kwetu Dodoma. Kwa hiyo niendelee kuwapa shime kuwa kama mwenzetu ametumia gharama kubwa kujenga jengo hili, lakini kutuwekea vifaa vya kisasa, maana akatuambia Japani iko Dodoma leo, sababu vitu vilivyoko hapa ni sawa na vile vile vilivyoko kwenye gereji za Japani. Kila kitu kipo. Gari ya kutengeneza masaa mawili anatuambia hapa utatengeneza kwa nusu saa. Hiyo service, kwa sababu vitu vinafunguliwa, kila kitu ni mashine. Nilikuwa naona pale hata nati ya tairi inafunguliwa kwa mashine, imeshatoka, sio tena nguvu na nini. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuja kumuunga mkono tu, kuleta magari yetu kwa wakati na kufuata maelekezo ambayo wanatupa, ili uwekezaji mkubwa alioweka hapa uweze kuonyesha tija katika biashara yake. Ni wajibu wake kutuanzishia huduma, lakini sisi pia ni wajibu wetu kumuunga mkono kwa huduma ambayo ameianzisha. Na mimi ni kuahidi kuwa tutaendelea kuunga mkono kwa sababu ulichokifanya ni mahitaji sisi ya mkoa wa Dodoma. Lakini pia kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu ya kufanya wawekezaji waweze kufurahi kufanya kazi katika maeneo yetu, aidha wawekezaji ya ndani au wa nje, na sisi tunao wajibu wa kuhakikisha kuwa uwekezaji huu ulioweka wewe unakaa katika mazingira mazuri ya kufuata taratibu za serikali, lakini pia ya kupata huduma unazozitakiwa kuzipata kutoka serikalini. Na mimi nitoe wito wale tunaohusika na mambo ya uwekezaji, tumepata mwekezaji ambaye amekuja kutatua hitaji tulilokuwa nalo katika mkoa wetu wa Dodoma. Mimi nakumbuka kuna mahali niliwahi kuharibikiwa gari, lakini kwa sababu hakukuwa na huduma hiyo, nililazimika kupandisha gari kwenye gari mpaka Dar es Salaam toka huko nilikokuwa, kama kilomita 1000 na kitu. Sasa unaweza ukajua umuhimu wa kuletewa huduma pale ulipo, tumerahisishiwa huduma kwa kiasi gani. Kwa hiyo tutakuunga mkono ili kazi yako iweze kwenda vizuri. Na mimi niseme leo umeifaharisha Dodoma.